Mimi sio mtu wa kangamoko, kwa hiyo nilikuwa siyajui haya mambo. Kwa hiyo sasa hivi nimeshaijua hii kitu tena. Mimi nitakuwa tena, afadhali wewe umesema 400, mimi nitakuwa napiga chini live nzima hata ikiwa na buku mbili bana, twendeni alafu tunarudi, twendeni tukakae kule dakika 10 nzima alafu tunarudi. We tulia. Yaani hii kitu tutaifanya, maana unajua, ngoja tuongee na ukweli. Sisi tuko wengi sana, yaani sisi ambao tunatetea haki, unajua tuko wengi sana. Hiyo yani mtu asikwambie wala asikwambie kitu, kuanzia kwenye TikTok mpaka kwenye uhalisia, umeshaona. Lakini sema tu ndio, yani watu waliochagua ukweli hawako kimajungu sana, yani wamekaa kihaki. Ndio maana hata haya mambo ya kuripotiana tulikuwa hatuna mpaka sasa hivi. Hebu jiulize, tuna muda gani tu mumo TikTok, lakini hatujui mambo ya kuripotiana mpaka tunafundishana namna ya kuripoti. Maana yake ni nini? Tuko vizuri, tulikuwa hatuna majungu, lakini wanatufundisha kwenye upande wa kuripoti, na sisi tutaanza kujibu mashambulizi. Kwa kweli tutaanza kujibu. Anyway, tunaendelea. Karibu Cute Tanganyika. Sasa hivi kwa sababu muda umeshaenda na muda ya kufunga imekaribia, tutumie muda vizuri basi, dakika tatu tatu. Yaani nitaangalia time saizi, kwa hiyo nitakuwa nawazuia, mtu akizidi namzuia kwa sababu muda umeenda. Sijajua host unafunga saa ngapi, lakini mimi saa 5 kamili nitabidi niondoke hapa sababu kesho kuna sehemu naenda, natakiwa niamke mapema. Kwa hiyo
Yani mimi wewe ukishuka tu hapa naambia watu wa follow akina Elizabeth akina nani waende wakaeke nguvu kule, na mi nifanye ishu zingine za kijamii hapa.
kwa hiyo tuna kama dakika 50, yaani tuna kama saa moja.
Kaka Sama, samani, nina taarifa tena. Kuna watu hapa wana comment by nani Winter 001 bado yupo, sio amebadilisha akaunti, anaitwa Winter 0017, sio ile ya mwanzo. Ya mwanzo imeshusha, saizi amefungua na Winter 0017, amefungua na nyingine na bado anaendelea kujadiliana. Kwa hiyo tunatakiwa twende tukairipoti na hiyo pia idondoshwe.
Haya basi jamani, sikilizeni. Tuko 800. Najua UVCCM wako 150 au wako 100, kwa hiyo tuko 700. Watu 300, hebu nendeni kule kwanza hapo, hebu pungueni hapo hapo, mtarudi 300, hebu nendeni kule, hebu kwanza wafundishe namna ya kunini. Mimi mwenyewe sijui namna ya kuripoti, hebu andikeni hapo, mimi mwenyewe sijui. Ukiwa upendi majungu, mambo mengi huwezi kujishughulisha. Mimi sijui namna ya kuripoti, mimi nasikiaga tu umeripotiwa basi, lakini sijui. Anyway, ambaye anajua namna ya kuripoti aandike comment hapa, watu waijue ili wakaripoti kule, wakati tunaendelea na Cute Mtanganyika. Karibu Cute Mtanganyika. Cute, umefungua maiki lakini hauongei. Karibu wanu. Mbona mmemshusha huyo?
Watu wengi wamekuwa wakisema afu ameshushwa na Aunty G. Watu wengi wamekuwa wakitaka aondolewe, sijui ana tatizo gani.
I don't know.
Wakwao huyo, wakwao.
Mbona huyo namjua? Mbona mimi namfahamu?
Oh.
Mbona mimi namfahamu huyu, yupo kwetu muda mrefu.
Kasama ni wakwao, wanakuja huku wanabadilisha akaunti, wanaandika majina mengine, ukifika kule unawajua kwa sauti.
Huyu wanu yupo, maana tuna wanu wa kwetu kule wa muda mrefu, si ndio huyu? Kuna wanu ambaye huwa yupo kwetu kwa huwa anakuja mpaka inbox, sijui sasa, lakini mi sauti naona kama inafanana. Huyu kafanya kosa gani?
Inbox kwako, kamwangalie inbox kwako uone kama ni wanu huyu.
Sijui, lakini mimi naye mjua tangu kwenye live zangu huwa yupo, sijui, labda ngoja tutamsikiliza anyway, kwa sababu watu ni wengi sana wanaandika huko, labda kuna kitu alifanya, sije nikamtetea, lakini mimi namjua wanu ambaye alikuwepo tangu zamani, sije kama anyway, kama kuna wanu wawili anyway, tutajua na tutajua naye huyu amefanya kosa gani. Huyu anasema wanu wapo watatu, wanu wa haki wa kwetu. Anyway, ili kwa sababu limekuwa la wengi tu, kwenye wengi wape tusimjadili. Karibu nani Cutie, ulikuja Cutie Mtanganyika, karibu dakika zako 3. Cutie, naona kuna tatizo kwenye simu yako, maana kila unapofungua uongei. Social worker, karibu dakika 3.
Asante kaka Sama. Mimi niweze tu kutilia mkazo kwenye baadhi ya hoja. Kwanza nashukuru kila siku tunaongea madini mengi sana ya kujenga na kuhakikisha movement inaenda mbele. Na hii ya 20 hii ya D25 naamini tutashinda, haitakuwa kama hizi zilizopita. Sasa mi naomba tu
Wewe ndo umenipandisha.
tusitegeane, iwe ni jukumu la kila mtu kuhakikisha tunapeana taarifa. Tunaamini watu wote sio kuwa wanatumia WhatsApp. Kuna watu wapo Facebook, Instagram, kila mahali. Kwa hiyo ukibahatika kusikiliza hii live ukapata chochote kitu ambacho unaona ni cha kujenga, rekodi, share kila sehemu. Tuhakikishe habari zetu zinasambaa kila eneo, sio TikTok tu. Lakini kingine nilikuwa na special ombi, nilikuwa naomba kwa watu wa diaspora. Najua kwenye hii movement wamekuwa mstari wa mbele sana na mmekuwa mnatusemea. Hii ni kwa sababu kidogo nyie mpo huru ukilinganisha na sisi, tukisema ni rahisi sana kukamatwa. Sasa kwa umoja wenu, kama itawezekana, mkawa mnahakikisha kama CCM wanavyofanya, unakuta CCM hawazidi hata 1,000 ambao wanashambulia mitandao ya kijamii. Unakuta ikiwa ni Facebook wakiamua kuposti wanaposti kwa wingi, kwa habari zao zote ndo zinatapakaa kule. Ikiwa ni Instagram wanafanya hivyo hivyo. Basi na sisi kama kutakuwa na makundi ambayo yapo huru kama diaspora, mkawa mnatusaidia zile ajenda ambazo zinadiskasiwa huku, zile clip ambazo zinagusa, unakuta mtu ameongea kwa hisia na ni madini ya kweli, kama Kasama unavyoongea, kina Ruge, kina Toa Maipaya, basi ziwe vinakata vipande vidogo vidogo hata vya dakika 10, alafu vinasambazwa kila eneo, kila mtandao. Yani kama ni watu 100 au 1,000 wanaposti kwenye mitandao yote ya kijamii, iwe ni WhatsApp, iwe ni Instagram, Facebook na kila sehemu. Na pia kama mnaweza mkatusaidia kutengeneza at least kuwe na channel ya Gen Z. Kwa mfano WhatsApp kwa sisi tuliopo ndani na kuaga ni ngumu sana kupeana hizo habari kwa sababu ya kuhofia. Lakini kwa mfano kukawa na channel ambao tunaamini watu wengi sana hapa Tanzania wanatumia WhatsApp, ikatengenezwa channel, alafu kila chochote kinachoongelewa huku TikTok, vile viclip vinakuwa posted kwa muda huo huo. Kama ni taarifa ambayo inatakiwa enee kwa dakika hizo hizo, inaenda kule kwenye channel ya WhatsApp.
Kama Clubhouse wameongea kitu kizuri, wanarekodi muda huo inapelekwa kwenye channel ya WhatsApp. Hivyo hivyo kwenye mitandao mingine ya kijamii kuwe na channel nani, iwe ni page na group, lakini pia tukiungana na hizo zingine za kuposti kwenye akaunti ya mtu mmoja mmoja, itasaidia sana kuteka zile akaunti, kuteka zile platform kama ulivyosaidia nani kaka Sama ulivyokuwa mstari wa mbele kuhakikisha TikTok tunaiteka inakuwa ni ya movement. Tunajua sisi hatuna kimbilio lingine zaidi ya mitandao ya kijamii. Wakiziba huku basi huku kwingine kupo wazi. Kwa hiyo basi tuhakikishe tunaiteka mitandao yote ya kijamii. Hatutoweza kutumia redio wala television, lakini kama tutateka hii mitandao ya kijamii yote kwa pamoja, na hakika hakutakuwa na delay ya taarifa kama ilivyokuwa ile ya D9. Taarifa zilikuwa zinachelewa sana kwenda mitandao mingine, ila kama tutafanya kwa karibu zaidi na kwa mapema zaidi, kwa umoja na nyewe watu ambao mpo huru yase, tutafanikiwa kwa ukubwa. Lakini kingine mnaweza mkawa kama mna access na hawa wa activisti wakubwa, wanaharakati wakubwa kama mama nani Maria Sarungi, Mange Kimambi, kwa kila tunachokijadili huku WhatsApp nani TikTok, kikiwa ni kitu kizuri, ikiwa ni clip nzuri, tunashare nao na wao wanaweza kuiposti, lakini mnachukua
Hii hebu subiri social. Hii nimeshawaambia.
yeah.
Hii huku mkiona mtu kaongea madini mazuri mshe, mimi nilishamwambia Maria, pelekeni kwa Maria, mpelekeni kwa Mange, pelekeni kwa Mwaipaya, kwa Hilda, wakiweka kwenye mapeji huko inaenea, kwa sababu au Nuruvazi anapoposti akiweka kwenye Instagram tu tayari inaenea. Kwa hiyo ndio maana mimi hata unayoongea haya nimeongea mwanzoni wakati tunafungua, nimeshajadili kwamba sasa hivi live zote turekodi tu posti posti, kwa sababu wanaturipoti. At least kule tukipata watu 800 wameshaweka posti, hata wakija kutufungia huku wameshachelewa. Nadhani nilijadili hiyo. Labda malizia dakika yako moja hapa, ingie nani Sunflower.
Asante, la kwangu yalikuwa ni hayo tu, japo ni kweli hata mwanzoni ile ya issue ya petition tuliongea hivyo hivyo, ila watu kutekeleza inakuwa ni changamoto, ila kama kutakuwa na mikakati ambayo ni inatekelezeka kwa mara moja itasaidia sana, kila taarifa zikawa zinafika namna inavyotakiwa na kwa haraka zaidi. Tofauti na hapo tutakuwa tunachelewa, taarifa zina delay. WhatsApp wana taarifa zao, Facebook wana taarifa zao, TikTok wana taarifa zao. Kama itakuwa itarahisisha hivyo kuwasiliana nao wale, tunapokea maoni yao na sisi tunawapa ya kwetu, itasaidia. Lakini cha msingi ni mtu mmoja mmoja kushare, kuposti, na hii kama ya channel ambayo nimezungumzia na kuposti kwenye magrupu yote, itakuwa ni rahisi sana kufikisha hizi taarifa kwa wakati. Asante sana.
Safi kabisa, social worker.
Sama, naomba nikuombe, naongea tu kidogo nashuka kabla ya Sunflower. Naomba sana, najua nimepanda sasa hivi hapa, amesubiri watu sana. Samahani lakini
Karibu.
kidogo tu. Asante.
Pole sana kwanza.
Asante kaka, najua hizi changamoto zipo na tumekubaliana nazo. Mimi binafsi sina ambacho kinaweza kunirudisha nyuma isipokuwa kifo, sababu kama ndugu washakaa vikao wameshindwa, wao wameamua kukaa tayari kusubiri lolote. Kwa hiyo imebaki mimi tu sasa kujipambania mwenyewe, basi hayo mengineyo yatakayotokea na yatokee. Nimesema sitakuwa tayari kurudi nyuma eti kwa sababu nataka kumpembejea mtu au kuwa chawa wa mtu. Mimi nitazungumza kuhusu haki mpaka pale haki itakapopatikana, na nitazungumza kuhusu namna ambavyo natamani Tanzania iwe sehemu salama kwa kila Mtanzania na kila Mtanzania anafaidi Utanzania wake. Hilo tu ndo litakalo kusimama na mimi. Haijalishi hata kama nitabaki peke yangu Tanzania nzima waseme wanasupport serikali. Kama serikali itakuwa ya wauaji, wadhalimu, wafiraji na wakandamiza haki, niko tayari kusimama peke yangu. Haijalishi nakutana na mazingira magumu kiasi gani. Anyway, nirudi kwenye hoja nilotaka niiseme. Kwanza nimpongeze Dayon. Ukiacha hayo mengine yanayosemwa semwa, sijui alisema nini nini, mimi sitaki kudili na hayo. Madam umebaki kusimamia haki, Basi huo ndo huo wimbo wetu kwa sasa hivi, na mengineyo ambayo tunapanga kuyafanya kwa ajili ya ukombozi yasimame mbele, ili ambalo
Hata hao wanaoandika andika comment bana Ngosha hapo chini nimeonaona comment wakimwataki Dayon. Jamani, mtu kaishaamua yeye mpaka kufungua live
Ndio.
Kaka Sama na 0 na 017 na yenyewe imedondoshwa tayari.
hivi. Piga vinanda hosti, cheza na vinanda kuda dadeki. Mungu mkubwa, nikiwaambia mimi sasa, mmeamini sasa. Subiri kidogo Ngosha, mmeamini sasa kwa Mungu waga akushindwi. Hey, mimi nishawaambia sisi tumeshachagua upande wa Mungu. Yaani ukichagua upande wa Mungu unaishi kwa raha. Nani alishaye kunywa juisi ya parachichi iliyochanganywa kwa embe afu ikawekewa na kandimu afu ikawekewa na kaalki afu ukaiweka kwenye friji kama dakika 7 8, kuda dada inashuka. Hey, hey. Yaani kwa kweli unaisikia kwenye koo inapita. Ndio live yetu hii ilivyo na raha. Kwa upande wa leo tulikuwa tuna huzuni karibu siku 4. Siku 4 tulikuwa kama matoto ya njiwa tulionyeshewa mvua. Anyway, turudi kwenye mada kwa Ngosha. Ngosha, karibu.
Sawa. Kuna huyu mtu anajiita Milgero 01. Sijui kwa nini anasubiri nini hapa chini. Mpelekeni Shakahola, watu kama hao wajinga wajinga tupaswi kuwa nao. Ni mdada lakini
Anti G, anti nani Dayona, mamodereta ni wangapi? Maana mimi saa ingine najua nasahau.
Nimemweka moderator Elizabeth, Auntie G.
sawa.
Sasa mna hebu tandikeni manyundo huko. Tena msitandike nyundo, pigeni mute. Mute ina raha yake. Mute ina raha yake.
Waondoe takataka kama hizi wakati mwingine zinatuletea vinyesi tu hapa, kwa sababu mtu kama huyu unakuta wameshamuingilia kwenye ubongo. Wenzake wanaingiliwa huko kinyume na maumbile na kwenye maumbile haya anaingiliwa kwenye ubongo. Takataka pumbavu huyu. Anyway, nijikite tu hapa kwamba namna nzuri ya kushusha live, na ndivyo ambavyo wanaripoti kwenye zile segment walizoziweka pale kwenye kuripoti. Iguse sehemu ya somebody amekuwa bullied, na wanauliza amekuwa bullied na nani, sema host. Mkicomment pale kuanzia comment 10 zinakuwa zina kuanzia ripoti 10 zinaipa uzito za kushushwa live. Kwa hiyo mnaenda unachagua sehemu ya bullying, wanauliza wewe umekuwa bullied au mtu mwingine. Unaweza ukasema hata wewe nani kakubully, unasema host, unagusa pale kwa host, unaripoti. Kwa hiyo watu 10 na kuendelea, mnaongeza uzito, live zinashushwa. Yani TikTok hawachukui hata sekunde 10. Mkifikisha watu watano mnaripoti kitu kile kile, hasa kwenye hiyo issue ya bullying wanapita nayo. Hizi zingine huko watakutaka uandike sababu si nini, lakini ya bullying ndo ya muhimu kuliko zingine zote, kwa sababu nafikiri miongoni mwa vigezo vilivyowekwa duniani kupewa license ya kuendesha mtandao wa kijamii ni pamoja na kuzingatia watu kutonyanyaswa kwa kutumia mtandao wako. Kwa hiyo tuzingatie kwenye pale kwenye kile segment, hata kama hujui Kiingereza, ukikuta neno limeandikwa bullying, gusa hapo hapo.
Hebu parudie vizuri hapa. Hapa patakuwa patamu na sisi tuanze kushusha zao. Hebu rudia kidogo ili darasa hapa.
Sawa, unaenda kwenye live. Kwa mfano hapa live inayoendelea hapa imeandikwa sio bado wapo jamani, unaigusa hii, unakikandamiza kwa muda mrefu. Ukishakandamiza chini hapo juu pameandikwa reply, chini translate, copy to send, chini kuna neno report kwa maandishi kwa herufi nyekundu. Sawa, ukigusa chini kwenye ripoti kwa herufi nyekundu inakuletea vipande dangerous organization and individuals, illegal activities and regulated goods, violent and graphic content, suicide or self harm, hate speech, harassment or bullying. Unagusa kwenye harassment or bullying. Nimesikika hapo Sama eh?
Hapo nakusikia ndo nazitafuta hizo.
Ukigusa kwenye harassment or bullying itakupelekea sasa kwenye maswali swali lingine kwamba nani amekuwa bullied. Kuna sehemu itakwambia I have been bullied or harassed. The creator has been bullied or harassed. Someone I know has been bullied or harassed. A celebrity has been bullied or harassed. Other have been bullied or harassed. Unagusa hapo mwanzo I have been bullied or harassed. Kwa hiyo mkigusa kwa wingi, mkiwa wengi mkaenda mkaripoti kwenye issue ya bullying, wanaitake in serious, kwa sababu hata nafikiri kwenye mitambo yao walioweka ambayo ni zile auto reply.
Kwa hiyo unakuona mkandamiza hosti.
Yes, ndo kaendesha live hiyo, lakini mkigusa mtu mwingine anaweza wasiitilie mkazo, yani gusa kwa host huyo huyo. Kwa hiyo tukitaka kushusha live tuna, na sasa hivi kama huo mtindo ulioanzisha Sama, kama kuna live sio imenini, tunaweza tukagawa kundi katikati. Nataka hapa watu 100 mpotee chapu, yani ipungue kutoka 700 ije 600 hapa, mpotee na nije niletee majibu kwenye live kwamba tayari kwa imeshashuka. Tunaendelea tunapiga matarumbeta hapa, tunaendelea kuchapa madini yetu, tunaendelea kuyachapa. Ndio namna ya kudili nao.
Basi tuanzisheni huu mtindo jamani, mmesikiliza? Hebu ngoja jamani, mmesikia? Tuanzishe huu mtindo saizi tukiwa tumeshafika 800, tuambiane kabisa hapa, 200 tunaondoka, tunaenda kushusha, alafu tunarudi. Yaani saizi shusha ni kushushe, kusudi nini? Mpaka siku tu, nishaona nani ameshaona ugomvi wa kuku zinapigana afu zinabakia zinaangaliana hivi, yaani tukianza kutazamana hivi tunakuwa tumeheshimiana, tunarudi tunapiga nyundo zetu, kwa sababu huu umekuwa ni upumbavu. Kwa mfano mimi nimeripotiwa akaunti 10 sasa hivi wameamua wameshindwa hao wa kuripoti, wameenda kabisa kwenye mtandao kule kuripoti, si kitu gani. Sasa hizi eti napigwa bani eti huku hata upo kwenye online. Sasa unashangaa hii ni nini? Anyway, kwa kweli hii elimu yako Ngosha nimeipenda. Nadhani mmesikia jamani. Sasa hizi tuanzishe mtindo. Umeshaona? Tuwe tunaenda kuwapiga nyundo tuna wenyewe. Huyu anasema
Naona watu wanauliza sana, wanauliza pa kugusa. Naomba nirudie kwa mara ya mwisho ili nitoe nafasi niongee tu neno langu lilokuwa imenileta hapa. Unagusa comment kwenye zile chini, angalia sasa, msio kuripoti hii jamani, maana wengine utaenda mpaka mwisho kujikuta umeripoti hii. Zingatieni nayowaambia ili
sasa huyu anaandika eti taratibu Anko Sama, usije ukaishusha maana uelewi. Na kweli sielewi, naweza nikaishusha.
Haya, naomba mnisikilize kwa makini. Unagusa comment yoyote iliyo kwenye hiyo live. Ukishagusa
Hebu ngoja kwanza, unaigusa unaikandamiza
unakandamiza kwa muda mrefu kama sekunde 2-3 hivi, itakuletea maneno
Unakandamiza kwa muda mrefu pap, inakuja hapo report.
itakuletea maneno yafuatayo hapa, sawa eh? Wakati huo na Mama Bia anasikiliza. Reply kwa muhusika ambao umegusa comment yao, translate, copy to send.
Translate
Alafu chini kuna neno jekundu limeandikwa report. Hiyo ripoti unaigusa.
report. Haya, ngoja twende pamoja, naigusa ripoti hii hapo pap.
Ehe, ukishaigusa ripoti
Ngoja naangalie kinachokuja. Report comment, dangerous organization and individual, illegal activities and irregulatory goods, violent and graphic content, suicide and self-harm, hate speech, harassment or bullying. Ha, kudadadeki ni wataikoma nishainasa hii.
Hapo unakuja unagusa kwenye harassment or bullying.
Ngoja sasa, subiri. Harassment or bullying, nagonga hapo kama vile kama jote nakwambia, nabonyeza kizenji. Ehe. I have ngoja I have been bullied or harassed.
Alafu juu unagusa segment ya kwanza, I have been bullied. Harassed, yes.
Kwa hiyo nacheza na hiyo.
Ehe, na ukifika huko mwishoni sasa msimalizie hapa, mkimalizia mnaripoti hii. Hapo itakuletea nani ambaye amekuwa bullied. Sawa, eh? Mtu mwingine
Ngoja subiri. Naibonyeza hiyo sasa hapo hapo bullied.
hapo ukishabonyeza ukibonyeza umesha ripoti hapo.
Hehe, amekwenda Dayoni hapo.
Ah, hapa sasa msifike.
Hamna jamani.
Jamani, nasikika sasa hivi? Sasa hivi na Okay, kuna njia rahisi hapo hapo nataka niongezee kidogo.
Ya unasikika.
Kama hii ni njia ngumu sana ya kwenda kwenye comment, ni kwamba unaingia kwenye profile ya huyo mtu. Ukishaingia kwenye hiyo profile ya huyo mtu, pale juu utaona alama ile ya share ile, kama hii alama ya share ambayo ipo hapa kwetu chini. Utafanya kama una share kwa mtu ile profile, lakini kabla hujashare kwa mtu chini pale utaona haya maneno upande wa kushoto, report, alafu itakuja block. Kwa hiyo unaweza ukaripoti pale, ukiingia ndo utakutana na hayo maneno ambayo utatakiwa uchague hizo, kama ni harassment au ni neno jingine utachagua, lakini pale hakikisha haushare kwa mtu. Kwa hiyo ni njia rahisi sana ya kuripoti kuliko hii ya kwenye comment hapa, labda utakuwa mtu unachanganyikiwa na kuona kwamba ni complication.
Kwa hiyo wewe bonyeza tu, kwa mfano kama profile yangu, lakini naomba msiniripoti. Kama profile yangu, unaingia hapo kwenye picha yangu, alafu pembeni utaona alama ya share. Fanya kama una share, unataka kushare hii profile yangu, lakini chini pale kabla hujashare utaona report, alafu inafuata block. Kwa hiyo unaweza ukaripoti ukiamua una block kabisa.
Hiyo yako kali, mimi naona ya Ngosha nimeielewa zaidi.
Kule hata kule Clubhouse tumeelekezwa anayoelekeza huyu dada. Ndo tulioelekezwa, ndo tulioenda nao kuripoti ile akaunti ya kwanza. Ila naona wamerudi tena.
Nimeona hiyo ndo rahisi.
Huyu Winter 17 naona karudi tena. Kwa hiyo twende tukamripoti huyu Winter 0017.
Ah, sikaja na akaunti mpya, hiyo sio mbaya.
Kwa sababu nilikuwa nataka niwaambie kitu kabla hujaripoti. Ukishaingia kwenye live zao wana kublock kabla hata hujafanya kazi yako. Kwa hiyo ni cha msingi ili wasikublock, kwa sababu huwa wanaingia kwenye akaunti zenu kuchunguza kwanza we ni nani na nini. Wakiona hizi akaunti zetu zina picha za damdamu nini.
Hawezi akawajua wote 800. Unasikia? Hawezi sana, atatujua sisi tu, lakini hao waliokuja kusikiliza hapa wote 800 atawapata wapi?
Sasa sisi akaunti zetu wengi ndani zina video za damu zina nini. Kwa hiyo wakiingia kule wakikuta tunajua huyu sio mwenzetu, wanakublock.
Hamna, yani hapa sikufichi mimi nimeshawachunguza hapa karibia watu wengi sana hapa, si nimepewa moderator.
Okay.
Yani kila mtu ana vi 0 0 0 0 0 0 hawana, yani ni wengi umenielewa? Kwa hiyo yani kuna watu wengine wanakuja tu kusikiliza.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mi naona tu, cha msingi tumeshaijua mbinu. Kwa hiyo na wenyewe huko si nimesikia wanasema wamemute na wenyewe huko saizi safi. Bora saizi tu, kwa sababu ulikuwa unaona watuona sisi mazezeta. Safi sana, saizi tutaheshimiana. Kwa hiyo jamani, saizi kwa sababu sisi huwa ni wengi kwenye live zetu, nadhani sisi tutakuwa tunachukua ushindi haraka zaidi. Hiyo nina guarantee. Mi hiyo na guarantee. Kwa hiyo tumeshajua. Kwa hiyo hebu irudie tena hiyo ya kwako hiyo, maana ili watu wajue, wasikie.
Hii ya kwangu ni rahisi sana. Wewe ukishaona jina la mtu pale akaunti yake na unaenda tu unaingia kwenye ile akaunti yake ndani kabisa. Mle pale si utaona juu profile yake ile. Kwa hiyo unaenda kwenye ile profile yake upande wa kulia nafikiri kuna hichi kinembo cha kushare. Kwa hiyo utafanya kama vile una share kwa mtu hii akaunti ya huyo mlengwa, lakini kabla haujashare unaangalia pale chini pale, kwa sababu itakuonyesha sijui una share WhatsApp, una share wapi, itakuonyesha pale chini upande wa kushoto kuna kineno kimeandikwa report. Hicho kineno kina picha kama ya bendera hivi. Kwa hiyo utaingia pale.
Ndio.
Ukishaingia pale ndo utapata hizo information zote, ni nini ambacho unatakiwa uchague.
Hizo.
Kwa hiyo ni
Kwa hiyo mimi nitakuwa nacheza pale kwenye bowling tu. Saa hizi wataipata fresh.
lakini kabla hujafika kwenye bullying kuna neno ambalo utakao chagua, utachagua neno ambalo limeandikwa Zontige.
Nitatengeneza
Ah, sorry, sijui nimeongea kilugha sio Kiingereza hicho, sorry.
Umeongea Kifaransa, ni Kiholanzi, ehe.
Sorry. Unaingia kwenye neno ambalo yaani utapewa zile information za mwanzo kabisa, afu utachagua neno ambalo limeandikwa kwa Kiingereza mengineyo. Alafu ukiingia pale ndo utakutana na hizo bullying na harassment. Ndo unachagua bullying ndo unaingia huko.
Hebu waambie kwa Kiingereza tu, sema mengineo, wengine wataenda utafute mengineo. Wewe iseme tu hiyo ya Kiingereza ndio.
Kaka Sama, samahani kidogo, nipo kwa sehemu kwa ambako kumeniharibia kabisa lugha yangu. Nipo huku wapi huku machingani kabisa huku, hata naongea Kimakonde tu sasa. Hii mengine nasahau kidogo, naomba mnikumbushe mengineyo kwa Kiingereza pale, kama mtu anakumbuka.
Sio pale pameandikwa others.
Yes, others. Kwa hiyo utaingia hapo, ukishaingia ndo humo utakuta zile option mbili tu ambazo ni hiyo moja pale juu imeandikwa harassment na nini sijui, alafu na chini iko bullying. Kwa hiyo ndo utachagua hiyo bullying. Ukishaingia pale bullying, ndo kama alivyosema kaka hapo, utaulizwa maswali ni nini ambacho unataka ni nani amefanyiwa bullying, ndo utajieleza kwamba ni wewe mwenyewe. Yaani wewe usiendelee tu kokote kusoma nyingine, wewe sema tu wewe ndo umefanyiwa bullying, mtu amekutukana nini na nini hivyo. Na yote hayo ni kwa Kiingereza.
Alafu pia kwenye kuripoti sio kwamba unaripoti mara moja unatoka, unaendelea kuripoti. Yaani unaendelea, yaani wote tunaoenda pale tunaendelea kuripoti, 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 yaani hata kama tukiwa 50 kwa pamoja kama tulivyofanya kwa Winter 001 ndio ndivyo tufanye hivi kwa Winter 0017 mpaka ashuke tena.
Mimi leo
Nasikia mtu mmoja anaweza akaripoti mara 17.
Ni kweli.
Zaidi ya alafu leo
Zaidi ya hapo.
Hapo.
mlichonifurahisha leo na mpaka nimepanda hapa.
Kinachotakiwa, samani kidogo, kinachotakiwa ni kwamba isiyo kwamba ni huyu mtu mmoja tu. Ikiwa mtu mmoja hawa TikTok hawawezi kufanya chochote, kufanya action kwa sababu wanashangaa kwa nini ni wewe tu. Lakini kama hivi tukienda wengi, mfano watu 200 vuu au watu 100, ndio njia ambayo wao wanaitumia. Ni kwamba itaonekana kwamba kweli kuna tatizo.
Yaani kuanzia watu 10, mia wengi, kuanzia watu 10 mmeripoti on the same issue, wanaiban, yani ni chapu kwa haraka, kwa sababu hao watu hawawezi kutufanya kila siku tunakuja na majina mapya. Nyinyi mlitegemea siku moja huyu One Love atakuwa Elizabeth, huyu Sama, kuna siku mtasikia kaja anaitwa Isa, kwa sababu kwa mtindo huu wanaotufanyia wajinga. Anyway, kabla sijapanda hapa
Nimeshabadili majina mpaka juzi si nilikuwa naitwa Nuruvazi.
Kabla sijapanda hapa nimesikia kuna mtu kasema kuna sehemu risasi zimelindima. Ni wapi? Ni juzo tu hilo nishuke.
Kwa hiyo hata mimi kwa kweli leo nimepata furaha namna ya kuripoti. Walikuwa wanatuumiza sana. Kwa hiyo
Aya, watu wanasema Winter kashashushwa huko.
jamani tukubaliane. Tukubalianeni jamani. Sisi ni wengi. Hii hebu tuipeni kipaumbele. Sisi ni wengi.
Haya, wamehamia kwa Ledna. Sasa hivi mashambulizi yanahama kwa Ledna, tunaenda leo mpaka kieleweke.
Na kwa Ledna inabidi tukifunga live hapa watu wote 700. Yaani mkapige nyundo za kutakata. Mkapige nyundo za kutakata. Kwa sababu wametuumiza sana. Mimi nimefungua nani 10 na mpaka wanaongeleaga mambo ya kuua watoto wangu. Yaani huko mkatandike kweli kweli. Mimi siwezi kukubali vitu kama hivyo. Anyway, tusiwazungumze sana. Tuendelee na nondo kwanza. Tutoke tupige pige nondo, zimebaki dakika 20 tunafunga live. Tunaenda kushu. He, kamekuja vizuri utazani mistari ya watu wanaolap.
Kwa sasa hivi ni zamu yangu kaka Sama, kwa sababu sasa hivi
Kaka Sama, mpandishe Tanganyika yetu, ni zawadi, mpandishe Tanganyika yetu.
Okay. Nani cutie nadhani alikuwa nani anaongea? Sunflower. Sunflower umeshaongea wewe?
Hapana, bado sijaongea.
ongea the game au umemaliza?
Mesha niongee ama Cutie bado unaendelea?
Ongea. Oh, Sunflower, tupeane muda kidogo, zimebaki dakika 19. Sunflower dakika 3, IQ dakika 3. The Game yeye amesema alikuwa amekuja amefurahishwa na kitendo cha kushusha live, alikuwa anakuja kutuelekeza na mimi mwenyewe nimeshapajua, nilikuwaga na mimi kwa kweli nilikuwa libumunda upande huo, siwezi kujilaumu. Safi. Kwa hiyo Sunflower na IQ dakika 6 wawili hapo. Alafu baadaye atamaliza Cute na Tanzania.